Yaani huwezi kwa sababu
Zipo fursa nyingi za utalii ambazo zingeweza kuibuliwa kwa ajili ya kujipatia kipato katika maeneo husika. Eneo la Malenga Makali lililopo katika kijiji cha Matebete wilayani Mbarali mkoani Mbeya ni moja kati ya maeneo muhimu yaliyohifadhiwa kipekee ambayo yanaweza kutangazwa na kutoa fursa kwa wakazi wake.
Hivyo hivyo, endelea.
Hivi. Simona nataka nititie.
Huko utatitia. Kutoka.
Eneo hili lenye mwamba chini ya ardhi ni eneo linalovutia kutokana na muonekano wake. Ardhi hii ukisimama juu yake inaonekana kama vile inataka kutitia, lakini mvutano uliopo baina ya ardhi na mwamba unaifanya ardhi hiyo kucheza cheza kama inavyoonekana pichani.
Haya, nachukua video.
Tuchomeke. Simona. Twende tu.
Tuchukue mti mrefu. Ile ndo tunga ngitera leo.
Chomoe.
Lazaro. Tudunga ngitera na yado. Orkijo. Meri nana boina, yelba
Ni kuna bata itambo.
Raja.
Itambo ena.
Enda itambo.
Enda naturitoi.
Na itambo kunda ngiti na manyanare na mbara mwisho ine.
Dia sabu duo majombe. Titake sinyina.
Nana turitoi.
Metara na duo marian duo raja. Sita. Rana duo ele.
Katika kujali umuhimu wa fursa za utalii maeneo mbalimbali nchini, kamera ya Mbeya Yetu TV Online ilikutana na wenyeji wa maeneo haya, jamii ya Wamasai wa kijiji cha Matebete, ambao wameelezea historia ya eneo hili.
Julius Siloma, nakaa kijiji cha Matebete hapa toka mwaka 72. Sisi ndio wakati wa bado wa vijana wadogo 72 tuko maeneo haya tunachunga ng'ombe, mbuzi, na mwaka 76 mimi niliingia, yani pale palikuwa pana hivi, pale pana tundu, hakuna majani pale, unaweza ukaingia. Nilizama mpaka nikaishia hapa, sijafika kwenye nani, kwenye mwala.
kwenye mkondo,
Kuna mwala, yani mnaona weupe weupe ule, Kuna mwala.
Ndio.
Kwa Kiswahili Kwa Kiswahili wanasema marenga makali, yani maji makali.
azungumze mmoja,
Kwa Kimasai tunasema esokota, maji ya makali.
Mnatumia kwa ajili ya nini hapa?
Haya tunatumia kunywesha ng'ombe. Kuna tulitengeneza nani kisima pale pale, lakini maji yale ni meupe, hayako.
mwaka mmoja
Haya tunatumia tu kwa kuoga, kufua nguo na kunywesha ng'ombe.
Mnahisi labda kitu gani kifanyike ili tuweze kuboresha hili? Maana tukikaa hivi.
Ipo haja kwa wadau wa utalii na mazingira kuona umuhimu wa kuhifadhi na kutunza maeneo ya aina hii kwa ajili ya urithi wa vizazi vijavyo. Kutoka hapa eneo hili la Malenga Makali lililopo katika kijiji cha Matebete wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu TV Online.